Clam anataka aonekane mkubwa na ana pesa kumzidi Steve, na Steve na yeye mwenyewe hataki kuonekana mdogo, so ila of course, ila kwenye issue ya kazi of course, mbona kazi mwanangu, mbona zinaonekana ni nani mkali?
Clamvevo ameachia Big Boss na sasa hivi inatamba.
Ehe,
Mwanetu Steve Mweusi ametuachia Memkwa, wanaendelea kukiwasha mle ndani kwenye hii series ya sasa hivi.
ameachia nani ya hii meme
Nimemuona kama Dayo hivi mwanangu, afu amewagongea nyimbo fulani hivi mle, unaonaje?
na mwenyewe Dayo nimemuona mle. Haya, kwa mfano pale kuna tuseme ni mastaa wote wa comedian, ni mastaa wote wamo mle. Alafu ni wakiangalia zile sare zile pale wameshonea, msije ukasema labda au maybe wameazima. Zile pale wameshona live. Kwa mfano nilikuwa naangalia episode 5 jana, nimeona jana Dayo, mastaa wapo wengi sana mle, kuna kina Dogo Pattern wapo mle. Japo alisema hivi kwa Steve Mweusi, episode inayokuja hii hapo inabidi amweke na Mr Bean.
Kwenye Mr Bean hapo ni kweli au ni mambo tu ya uongo? Labda anataka tu kutuchekesha sisi.
Ah, na anaweza.
Kwa hiyo unaamini anaweza?
Anaweza.
Basi ngoja tuamini maneno yako wewe pamoja na maneno ya Steve Mweusi kwamba tumsubiri nani? Mr Bean.
Na lazima mle awepo. Kwani wewe unachohisi kwa nini Steve Mweusi hana hela ya kumlipa Mr Bean?
Siwezi nikasema, ila tumwachie Steve Mweusi, tutakapomuona si ndio tutazidi kuongelea.
Anasema ndio hivyo bwana. Of course Steve Mweusi kwa yani ukimuuliza mtu yoyote yule. Mtu yoyote yule muulize, mtu yoyote yule. Ukishamwambia tu Steve Mweusi au tuseme who the best comedian, lazima tu atakutajia Steve Mweusi na Ndaro. Kuna nani mwingine kani comedian best? Una hivyo wewe unaomuona ni nani?
Wanaweza akawepo mabesti wengi, lakini tunaenda kwenye masuala ya investment.
Kama nani? Nitajie nani? Aya, wewe nani wewe? Licha ya investment sasa wewe una invest sana afu usije kuchekesha.
Ila unachoongea ni kweli, lakini wapo macomedian.
Wewe umesikia? Yaani kwenye issue ya kuinvest. Utaweza uinvest sana afu usichekeshe.
Kwa hiyo investment inatakiwa icheze na creativity pamoja na
Pamoja ni investment
uwe na creativity.
uwe na creativity. Utaweza hivyo unahisi wewe Diamond Platnumz ana mahela mengi anaweza fanya comedian lakini si ana hela.
Okay,
Ataweza fanya watu wacheke au Harmonize ataweza fanya watu wacheke kisha yeye ana hela.
hapo nimekupata. Kwa ni kipaji, tunasema talent.
Wale pale ni talent.
Okay, hamna shida, kama ilivyo kawaida. Wewe ni fansi mmoja wa Steve Mweusi pamoja.
Licha ya ufansi mwaga naangaliaga mimi kitu, mwaga napendaga mimi kuongea ukweli kwa sababu siwezi nikaanza kuongea yani kitu hakieleweki, yani mtu achekeshi naanza kusema anachekesha. Of course Steve Mweusi yuko poa sana kwenye issue ya kuchekesha. Kwa mfano list, kwa mfano ukiangalia size movie ambazo zinaenda sana mtandaoni ni movie ya Steve Mweusi na nani na Dunia. Kwa mfano ukiangalia Dunia sawa inaenda, lakini ukiangalia ni amepata mashabiki ni muda mrefu sana. Ukiangalia Steve Mweusi Memkwa ameanza kama mwezi mmoja hivi, kama mwezi mmoja na kitu hivi, lakini ukiangalia lakini anapata viewers nyingi sana kwa masaa machache. Kwa mfano jana ameachia episode 5 na masaa 5 niliona kama na 180,000 hivi. Sio kitu kidogo bro, kupata views 180,000.
Kwa hapa tunarudi kwenye wafuasi kwamba watu wanaompenda Steve Mweusi wapo wengi sana.
Hawapo kibao sana. Kwa mfano ukiangalia Steve Mweusi wanavyomlinganisha na Clamvevo, ukiangalia pale comment nyingi pale zinaenda kwa Steve Mweusi. Japo Clamvevo anasema hivi Steve Mweusi ni chizi, sio mchekeshaji. Kwa sababu Steve Mweusi huwa anafanya vile, anavaa uhusika, ila sio kwamba alivyo. Anavaga uhusika, kazi ndio inamhitaji afanye vile. Hadi sisi tucheke, sisi tunataka sisi afanye kile kitu. Kwa sababu kama ni mchekeshaji uweze ukawa smart. Unajua bwana? Uweze ukawa smart, maana sisi mpaka tutacheka, maana sisi hatutaki usmart, tunataka sisi kucheka bro. Si umenielewa?
Hapo nimekupata. Tunarejea sasa kwenye ule upande. Mwanzo ulitaja watu ambao yani ni comedian lakini hawatuchekeshi sisi watazamaji. Lakini naomba nitajie tena comedian ukiachana na Steve na Ndaro ambao wanafanya kazi vizuri na huwa zinaenda.
Hapo maybe nitaweza nisema labda akina TX Dula. Hapa na wenyewe pale jamaa pale nawakubali sana.
Mponeke je?
Mbona yule pale ni niseme yule pale ni kama nani yani. Yaani ni kama sisemaje yani sijui niseme yani kama chizi hivi, yani sio chizi.
Kwa hiyo na wewe unaungana na huyo Clamvevo alivyomwambia Steve ni chizi.
Kwa sababu ukimwangalia Steve Anafanyaga muda mwingine comedy za serious, ila yani kama yani ni talent.
Kwa hiyo na wewe yeah.
Ila Mboneke anafanya, yani kuna issue nyingine unajua huyo jamaa hapa anajifanyisha huyu. Kwa mfano anavyotembea. Unavyo kanuni unahisi wewe Mboneke anatembeaga vile?
Hapo ni sahihi unachoongea. Ila kwa mfano kuna swali lingine hapa nataka nikuulize. Je, huyu Steve Mweusi anaweza akaenda kwenye stand up comedy na akaperform well and good?
Mara kibao sana wanaenda stand up comedy bro, mara kibao sana. Huwa kuna mwingine huwa anakuwa na Leonardo. Kuna sometime huwa anakuwa na nani? Ngoja nipokee simu ya bosi hapa, nadhani hapa kuna interview tulisema tunafanya hapa.
Hapo hamna shida familia, hamna shida.
Pole kwa kukatisha.